Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kwa mara nyingine kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameikashifu serikali ya Rais William Ruto kufuatia tukio hilo ambalo liliweza kufanyika, ambapo taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni msimamizi wa bajeti hapa nchini Kenya, namzungumzia Margaret Nyakang'o, aliweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani, ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba Margaret Nyakang'o anawindwa na serikali ya Rais William Ruto. Hii ni baada ya Margaret Nyakang'o kuweza kufichua wizi na ufisadi ambao ulikuwa unashuhudiwa katika serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na kiongozi huyo wa muungano wa Azimio la Umoja, anasema kwamba yeye bado atasimama na Margaret Nyakang'o na muungano wa Azimio la Umoja uko tayari kupiga vita ufisadi hapa nchini Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa za ndani ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Margaret Nyakang'o aliweza kukamatwa na kuweza kufikishwa mahakamani, ikidaiwa kwamba Margaret Nyakang'o aliweza kuendesha shirika la akiba na mikopo kinyume na sheria, kwani aliendesha shirika hilo ama sako na hakukuwa na leseni ya kuweza kuendesha shughuli hiyo ama shirika hilo la kuweza kutoa mikopo. Na pia taarifa zinaeleza kwamba pia Margaret Nyakang'o aliweza kumgushi ama kuweza kuchukua pesa za mwanamke ambaye anajulikana kama Claudia Mueni, ambapo inasemekana kwamba Margaret Nyakang'o aliweza kuchukua shilingi milioni 29 kutoka kwa yule ambaye ni Claudia Mueni mnamo mwaka 2016. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameendelea kumtetea Margaret Nyakang'o, na wengi wanasema kwamba huenda Margaret Nyakang'o anapigwa vita na serikali, kwani yeye alikuwa amefichua ukweli wa mambo kuhusiana na ufisadi ambao unaikumba serikali ya Rais William Ruto.